Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Munaendeleaje? Hey, this is morning now we are going to the first session. We are going to eat now, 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 now. The first session. Then the second session will be in the evening. Kama ambavyo mnawaona wamechangamka sana, wako vizuri, wengine bado hawana njaa sana, wengine wamelalala kule, lakini tutawapa chakula kwa sababu saa hizi karibu saa 4 hivi. Hivi imefika saa 4? Karibu saa 4 hivi. Kwa hiyo tutawawekea chakula saa hizi watakula, alafu tutakutana tena jioni. Wako vizuri, hakuna mwenye shida ya afya hapa, hakuna kifaranga kilichokufa hata kimoja, vyote viko okay. Vyote viko okay, hakuna kifaranga hata kimoja kilichokufa. Kuna mtu ameniambia mimi natamani kufuga lakini naogopa kuanza. We anza tu, usiogope. Anza tu, usiogope. Mimi nimekuambia we anza. Yaani unavyoogopa ndo unajipa hofu, hautafanya kitu. Kila kitu utakuwa unaogopa tu. Hivyo ambavyo unaogopa ndo unachelewa mambo kufanya. Wewe anza. Unajua utamu wa ngoma, ingia kucheza. Unaona wananifuata huku ninakoenda. Wakisikia sauti yako huko wanakufuata. Wanajua huku ndo wanakoanza kuweka chakula. Kumbe mimi sina hata beseni mkononi. Ona walivyojaa. Nikiama hapa utaona na wenyewe wanahama, wanajua huyu mama anaenda kuweka chakula kule. You just look at them. Kwa hiyo wewe anza sasa hivi. Wewe anza sasa hivi. Wananifuata. Huwa na enjoy sana wanavyonifuatafuata. Ni kama mtoto mdogo wa miaka 2 3 anamlilia mamake, anamfuatafuata kila anakoenda akiwa na njaa. Akienda jikoni analia, anaenda. Akienda kila unakoenda anakufuata. Ndivyo wanavyofanya hawa kuku. Kuna mtu ameniuliza, madam, hapo chini unaweka nini? Jamani, hapa chini natandika maranda. Unaona hii ni sakafu ya kawaida hii. Wamenidonoa. Hii ni sakafu ya kawaida hii. Tunaweka maranda. Ukiwa na maranda ambao unaweka. Ukiwa na maranda yale mapepe ya mpunga pia unaweka. Kwa hiyo watakaa hapo wiki moja itakuwa imechafuka vizuri, unachukua ile mbolea. Unapozoa yale sasa, hii inakuwa mbolea. Sio uchafu, ni mbolea. Unaenda kuweka kwenye mimea yako, kama una miti ya matunda, kama una sehemu unalimalima mboga mboga, unarundika huko, baadaye unaisambaza ikipoa vizuri, unalima mboga mboga zako hapo zitastawi mpaka ushangae. Kwa hiyo tunatandika maranda. Ukiangalia vizuri utaona haya maranda yalikuwa ya njano. Utaona humu ambapo tumepanga vyombo vya chakula na vya maji kumechafuka zaidi kuliko kule ambako wanalala kule. Kule bado kukavu sana kule. Lakini huku mwanzoni kunachafuka kwa sababu huku ndo kwenye heka heka za misosi, maji. Kwa hiyo wanashinda sana maeneo haya huku. Na niliwahi kusema hapa tunaweka chakula na vyombo vya maji huku mwanzoni ili kwamba kuepuka kuingia kule ndani, wewe mwenyewe mfugaji, kuepuka kuingia huko ndani kupeleka bakteria na contamination nyingine. Kwa hiyo tunapanga huku. Kwa hiyo huku ndo wanakokula, huku ndo wanakokunywa. Lazima kuchafuke sana kwa sababu masaa mengi wanakuwa huku. Wakati wa kulala ndo wanakimbilia kule, na wengine wanalala hata huku huku. Sasa unaweza kuona hili eneo la vyombo vya chakula na maji tayari kumeshakuwa na unyevu unyevu, sio sana lakini tayari kumeshakuwa na unyevu unyevu. Baada ya muda mfupi, siku 2 3, tutawatoa hapa, tutawatandikia pale ili tuwawekee mahali pakavu na huku ili tuweze kuzoa hii mbolea na tupeleke shambani. Kwa hiyo hapa chini ni maranda. Ukiangalia pale mbele yanaonekana vizuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo hapa chini ndugu yangu ni maranda tu ya kawaida, pasikupe pressure. Na haya hapa ndo maranda ya. Hapa nina mapepe ya mpunga. Haya hapa. Naposema mapepe ya mpunga ni maganda yale ya mpunga jamani, baada ya mpunga kumenywa kule mashine. Ndo haya hapa. Kwa hiyo unaona hapa nina gunia la kwanza, hili la pili, la tatu, la nne na mengine yapo huku. Maranda ambayo yalikuwepo nayo yameisha, ndo nimepata haya. Kwa hiyo ni haya ndo natandika hapa chini kuwatengenezea kitanda fulani hivi, kwa sababu huwezi ukawaweka kwenye sakafu hivi. Sakafu yenyewe itakuwa inaharibika sana, lakini pana baridi. Patakuwa panawafanya wapate nimonia wakati wote.
Na nimonia ni shida kwa kuku, na ndio maana kuna vyoloa kama hivi tunatakiwa tutoe, wasikae mahali pabichi muda mrefu. Kumbuka hawa manyoya yao ni malaini sana, wakati wote wanalalia tumbo. Kwa hiyo tumbo lile wanapolalia na wana manyoya ambayo sio imara kama kuku wa kienyeji na wengine, panakuwa wazi. Kwa hiyo akilala kwenye ubichi muda mrefu lazima atapata nimonia na mafua makali. Kwa hiyo maranda yanatusaidia sana kufanya hivyo. So unatakiwa unayatoa anapokuwa amechafuka vizuri, mbolea yako unaitoa, unatandika mengine. Kwa hiyo tutakapoamua kuwatoa hapa, tutatandika pale. Tutatandika pale, tutazungusha hii keji pale. Tukishazungusha hii keji yetu pale, hapa tutakusanya hii mbolea, tutaipeleka shambani. Tutapadeki vizuri, tutapaacha paendelee kupumua na kupata hewa safi kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye. Tukishawahamishia pale, hapa ndipo tutauzia hapa, kwa sababu watakaa hapa kama wiki moja, wiki mbili hapa. Wiki moja hivi tufanye, watakaa hapa. Hapa ndo tutawauzia. Kwa hiyo hatutarudisha tena huku. Huku kutaandaliwa kusubiri tena intake itakayofuata. Sawa jameni? Kwa hiyo ni maranda tu. Ukispeculate hizo video zangu ka scroll down, utakutana na maelekezo namna ya kuandaa keji ya floor, keji ya chini, keji ya kwenye ardhi, ya kwenye sakafu, tofauti na ile ya juu ambayo kinyesi kinashuka chini. Ile ya juu ambayo kinyesi kinashuka chini ni nzuri, banda la juu kama mabanda yangu yale mengine kule ni mazuri, lakini kinyesi cha broiler kinakuwa ni kiteketeke sana. Yaani siku tatu humo ndani tayari wadudu, kinyesi kimeshajaa chini. Kwa hiyo kusafisha kwake ni kugumu tofauti na chini, kwa sababu hapa chini tunakuwa tumetandika maranda, kule kunakuwa kwenyewe tu kunasumbua sana. Lakini pia mimi huwa natandika pia maranda hata kule, kama cha kinyesi kidondoke chini, natanguliza kwanza maranda pale chini, kisha tanguliza maranda yangu vizuri, alafu ndo nakuja nawaingiza kuku wanakaa juu, kinyesi kinadondoka chini. Hao wana kinyesi kingi sana, wana kinyesi kingi sana kiasi kwamba ukiweka pale juu kuja kusafisha huko chini, mziki wake sio mdogo. Mimi ndio maana huwa naona afadhali kuwawekea kwenye floor. Wakichafua tunawahamisha, tunaacha kikauke kauke kidogo hapa, alafu tunakitoa. Unapokuja kukitoa, ukiacha kikauke kidogo, unapokuja kutoa unabandua tu, yani unabandua kama tu lisilesi fulani hivi unaweka, unabandua linatoka kama lichapati unaweka. Tofauti na kule unatakiwa uvute kwa reki. Kwa hiyo kazi inakuwa ngumu na unainama chini, inakuwa ni ngumu sana. Alafu hao wakiwa juu wanajisaidia sana hawa. Ndio maana tunafanya hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa wachache nimeshawajibu. Hapa ni maranda, zaidi ni bidii tu ya kuwalisha, mambo mengine yaendelee. Sawa jamani, bye, mwe na mchana mwema. Kama una swali uliza hapo, nitakujibu tu. Kuna mtu ameniambia anaomba nimpe nini? Amesema naomba nimpe, naomba unipatie sijui nini nini, sijui namba, sijui namba ya nini. Sijamuelewa vizuri na nimesahau. Nimpatie namba sijui ya kufanyeje, sijui nikikumbuka nitakuja nayo baadaye nitakapokuja na majani ya mpapai. So tutaonana baadaye jamani, muwe na siku njema. Nawapenda sana, nawapenda sana Kadala Team. Nawapenda sana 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 sana, na Mungu awatunze, Mungu awabariki sana. Hawana njaa kivile, si unaona wametulia. Wameshatawanyika chumba kizima, hata hawana pressure. Hawana njaa kivile. Ilikuwa tu ni pressure yao kwa sababu walikuwa wameona ndo tumeingia. Walikuwa wanadeka, wanajaribu kudeka. So sasa tunaenda kuwapa chakula, wawekee beseni. Leta nyingine huko. Iweke vizuri, ikae vizuri kabisa. Haya. Hey, wamesikia mfuko. Hey, lete mfuko huku. Haya, chota chapu. Huo si wa kumimina tu, hicho si cha kumimina tu. Kunja kabisa mfuko. Lete, lete, lete. Chota chapu, chota chapu. Chota hapo, chota hapo kingi. Watoto.
Haya, session ya asubuhi ndio hiyo, wataendelea nayo hiyo. Tutakutana tena jioni. Jioni ndio tutakutana hapa. Jioni ndio tutakutana hapa. Nipe huo mfagio niwapunguze hapa. Haya, pungukieni kule. Kwani ni aje? Si vyombo viko vitatu, kwa nini mnaonekana sehemu moja? Haya jamani, tunakutana jioni tena. Nawatakia kila la heri. Mnaotaka kuingiza vifaranga nawaombea sana. Mungu awasaidie. Na msilale kwenye vyumba vya kuku, sawa? Msilale kwenye vyumba vya kuku, mlale chumbani. Andaa alafu wewe nenda kalale mpaka asubuhi tena, lala ukiwa umerelax kabisa. Sawa? Fanya maandalizi mazuri alafu kalale, usilale kwenye chumba cha kuku, sawa? Ciao.